Kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha leo hii hapa tukiwa watu wenye furaha kwa umoja wetu huu ambao kila mmoja anatamani, alikuwa anaona kama hii siku haifiki. Nafikiri tangia tumeanza kutoa matangazo kwamba leo siku ya Jumanne tunakuja hapa Mbagala, nafikiri kila mtu alikuwa Haya jamani, asanteni. Nasema kwamba nafikiri siku ya leo kila mmoja alikuwa anaisubiria kwa hamu sana, kwa sababu ni siku muhimu, siku ambayo tunakwenda kujenga historia katika nchi yetu ya Tanzania kwa kuanza ufunguzi wetu wa hamasa kuelekea katika michuano ya CHAN ambayo tunakwenda kuanza tarehe 2 ya mwezi wa 8, timu yetu ya taifa, Taifa Stars, tukicheza na Burkina Faso katika uwanja wetu wa Benjamin Mkapa. Tunajua kila kitu kinafanyika kwa ustadi mkubwa sana, na raha ya michuano hii ni kuona kwamba Watanzania tunakuwa pamoja, kwa sababu kwa sasa hivi tupo katika jambo la kitaifa. Hatupo kwenye jambo la Tabora United wala jambo la Simba wala jambo la Namungo wala jambo la KMC na timu nyingine. Tupo katika jambo la kitaifa zaidi, na ndio maana na mimi nimetoka Tabora kuja kuungana hapa, na wana Tabora pia watatoka huko watakuja hapa kwa ajili ya kuisapoti timu yetu ya taifa. Tunajua nini ambacho tunakifanya. Timu yetu ipo kambini inaendelea na mazingira mazuri ya maandalizi, lakini sisi Watanzania jukumu letu ni moja tu, kuhakikisha kwamba siku ya tarehe 2 tunajitokeza kwa wingi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Afisa habari wa TFF ametueleza hapa kwamba viingilio ni shilingi 2000 kwa mzunguko. Ni kiingilio ambacho ni gharama ambayo kila mmoja anaweza. Lakini pia tunapokwenda uwanjani lazima tukumbuke kuvaa jezi zetu, kama ambapo mimi nimevaa jezi ya Taifa Stars hapa, naamini nimependeza sana. Na kila mmoja pia akivaa jezi yake, tafsiri yake ni kwamba kila mmoja anapendeza. Sasa kwa wingi ambao tuko hapa Dar es Salaam, tuko wengi na nchi nzima kuna watu wengi. Kwa hiyo kila mmoja akiamka asubuhi akimwamsha jirani yake, akimwambia jamani, kuanzia yani tunaanza leo kukumbushana kwamba tarehe 2 kuna jambo la kitaifa, jambo kubwa ambalo linakwenda kufanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tuna kila sababu kila mmoja kwenda kuhamasishana, kila mmoja, wewe kama una wake watatu wote wanunulie jezi za timu ya taifa wavae wapendeze. Wewe kama una wapenzi watatu kadhalika, na vingine na vingine na vingine. Tuhakikishe kabisa kwamba ule uwanja wa Benjamin Mkapa ni mkubwa sana. Just imagine ukijaa ule uwanja pale, alafu timu yetu ya taifa ikaingia pale uwanjani, ninaamini vijana wetu watacheza kwa morali kubwa, kwa hamasa kubwa, kwa sababu watakuwa wanajua kabisa kwamba tuna deni kubwa ambalo tunapaswa kulifanya katika ardhi yetu ya Tanzania. Imekuwa ni fahari michuano hii sisi tumekwenda kuanza hiyo tarehe 2 na inakwenda kufunguliwa hapa. Kwa hiyo ni wasihi sana ndugu zangu wa Tanzania, kwa pamoja kuanzia leo hii tuanze kujiandaa kisaikolojia ili siku ya tarehe 2 twende tukawaunge mkono vijana wetu. Tunasema linafanya nini? Linakuja.